Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mara baada ya mechi za 32 bora katika michuano mikubwa ya FA nchini Tanzania, ambapo kombe la FA kwa sasa linafahamika kama CRDB Confederation Cup, basi kwa upande mwingine timu 16 ambazo ziliweza kuqualify kwenda robo hatua ya 16 bora, basi siku ya leo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutangaza draw ya CRDB Bank Federation Cup, ambapo timu 16 tayari zimefahamu nani na nani watakwenda kukutana kwa ajili ya kwenda kucheza mechi ili kuweza kuqualify kwenda robo finali, yani mechi za nane bora. E bwana, kabla ya kwenda kuangalia zile timu 16 ambazo zilifuzu kwenda hatua ya 16 bora michuano mikubwa ya CRDB Bank Confederation Cup, basi kwa upande mwingine ngoja tukafahamu kwa upande mwingine mechi hizi zitaanza kuchezwa lini. Mechi hizi kwa mujibu wa ratiba zitaanza kuchezwa mwanzoni mwa mwezi Machi 2025, ambapo tarehe za kucheza ni tarehe 10, 11 na 12 ndipo mechi za 16 bora zitakapoanza kuchezwa ili kuweza kutafuta timu 8 ambazo zitakwenda robo finali. Sasa draw ilivyo ni kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza, Tabora United watakutana na Transit Camp, ambapo Tabora kwa upande mwingine hii ni mechi yao ya kwanza, lakini mechi nyingine ni Kagera Sugar watakutana na Namungo. Kwa hiyo mshindi kati ya Tabora na Transit Camp atakwenda kukutana kati ya mshindi wa Kagera na Namungo katika hatua ya nane bora. Lakini mechi nyingine ya pili ni Mashujaa dhidi ya Geita Gold, huku Kiluvya United dhidi ya Pamba Jiji. Mshindi kati ya Mashujaa na Geita Gold atakwenda kukutana na mshindi kati ya Kiluvya United na Pamba Jiji katika hatua ya robo fainali. Lakini mechi nyingine ni fountaingates watakutana na Stand United, huku mechi nyingine ni Giraffe Academy dhidi ya Green Warrior. Kwa hiyo mshindi kati ya fountaingates atakwenda kukutana na mshindi kati ya Giraffe Academy ama Green Warriors. Lakini mechi nyingine ya nne ni Yanga dhidi ya Coastal. Kwa hiyo tunaona bingwa mtetezi wa kombe hili ya CRDB Bank Confederation Cup, basi Yanga atakwenda kukutana na Coastal katika hatua ya 16 bora. Lakini mechi nyingine itakuwa ni Polisi Tanzania dhidi ya Songea. Kwa hiyo mshindi kati ya Yanga na Coastal atakwenda kukutana na mshindi kati ya Polisi Tanzania na Songea Football Club katika hatua ya robo finali. Mechi nyingine ni Singida Black Stars dhidi ya Leo Tena, huku mchezo mwingine ni Cosmopolitan dhidi ya KMC Football Club. Kwa hiyo mshindi kati ya Singida Black Stars na Leo Tena atakwenda kukutana na mshindi kati ya Cosmopolitan dhidi ya KMC katika hatua ya robo finali. Mechi nyingine ni JKT Tanzania dhidi ya Biashara United katika 16 bora, huku mechi nyingine ni ya kwanza watakutana na Mambali, ambapo mshindi kati ya JKT Tanzania na Biashara katika hatua robo finali atakwenda kukutana na mshindi kati ya Mbeya Kwanza dhidi ya Mambali. Lakini mechi ya saba ni Azam Football Club watakutana na Mbeya City, huku Mtibwa Sugar akikutana na Towns Stars. Kwa hiyo tunaona mshindi kati ya Azam na Mbeya City atakwenda kukutana kati ya mshindi ya Mtibwa Sugar dhidi ya Town Stars. Lakini mechi nyingine Simba Sports Club wao watakwenda kukutana na TMA Stars. TMA Stars ni klabu ambayo inashiriki ligi championship ama timu ambayo inakaribia kupanda ligi kuu. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na TM Stars, huku Tanzania Prisons dhidi ya Big Man. Kwa hiyo mshindi kati ya Simba na TM Stars katika hatua ya robo finali atakwenda kukutana na Tanzania Prisons ama Big Man. Kwa hiyo hiyo ndiyo 16 bora michuano mikubwa ya kombe la CRDB Confederation, ambapo moja kwa moja draw hii ya 16 bora imepangwa mpaka robo finali. Kwa hiyo tunaona kutakuwa na michezo 16. Katika michezo hii 16 moja kwa moja itakwenda kuamua vilabu gani ambavyo vinakwenda hatua ya robo finali michuano hii mikubwa ya kombe la CRDB Confederation Cup.